Na mtazamaji, na sasa karibu kwenye safu ya biashara. Wakulima wa mahindi katika eneo la North Rift wanapendekeza bei ya shilingi 3,000 kwa kila gunia la mahindi la uzani wa kilo 90 badala ya shilingi 2,500 zinazotolewa na halmashauri ya kitaifa ya nafaka na mazao katika kipindi cha kifedha cha mwaka 2020 mwaka 2021. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa biashara.
Sekta ya kilimo imehimili athari za janga la korona kutokana na mvua nyingi iliyonyesha katika sehemu kadhaa humu nchini, lakini sekta nyingine za kiuchumi zimevurugwa na kanuni zilizotangazwa kukabiliana na janga hilo. Hata hivyo, wakulima wa mahindi huenda wasifurahie matunda ya jasho lao. Wakuza nafaka katika eneo la North Rift wangali na hifadhi kubwa ya mahindi waliovuna msimu huu wakisubiri kutangazwa kwa bei nzuri. Wakulima hao wanasema kuwa bei ya shilingi 2500 kwa kila gunia la mahindi la uzani wa kilo 90 iliyotangazwa na halmashauri ya kitaifa ya nafaka na mazao haiwezi kulipia gharama waliotumia kupanda mahindi, na badala yake wanapendekeza gunia la mahindi la kilo 90 linunuliwa kwa shilingi 3000.
Let us use the right means of making money. Hii maneno ya kudanganya watu kwa unaweza kuwa millionaire overnight na usemi ni biashara gani unafanya, tusidanganye watu yetu wa Kenya. Cereal pia umetoka na jambo ya kusema kama mahindi yako itapatikana iko na aflatoxin kwa mfano, ama ina mahindi iko na shida aflatoxin iko high, pia wangetaka kujua because wako pia na dawa yenye tunaweza weka kwa shamba so that to reduce maneno ya aflatoxin. So it is also ni mzuri utokeze ukuje mahindi ipimwe kama iko na shida, then tuweze kureverse hiyo maneno so that next year tusikue na hiyo shida.
Na Zambi Mate ambaye aliazimia tangu utotoni kutoa suluhisho kwa tatizo la uchafuzi wa mazingira kutokana na utumizi wa bidhaa za plastiki ametuzwa na Umoja wa Mataifa kutokana na juhudi zake za kutunza mazingira. Tuzo hilo linahusisha ufadhili na mafunzo nasaha kwa wajasiriamali chipukizi. Mate aligura taaluma yake ya kuchambua takwimu mwaka 2017 na kubuni maabara ndogo ya nyumbani kwa wazazi wake ambako alianza kutengeneza tofali ndogo za kuweka kando ya barabara kutokana na plastiki na mchanga. Ni pale alikuwa nchini Marekani ambapo Mate aliunda mashine ya kutengeneza tofali hizo ndogo kutokana na plastiki na mchanga ambazo hutumiwa kubainisha mapito ya watu na kando ya viwanja vidogo vya michezo katika mitaa ya mabanda jijini Nairobi. Mashine hiyo sasa hutengeneza tofali 1500 za plastiki kila siku na zinapendwa na wajenzi wa nyumba na shule kutokana na bei yake nafuu na muundo wake unaodumu.
First of all is follow your dreams and just do it. Just start, no matter how small it is, as long as it's something that fulfills you at the end of the day, just start, because you never know how far it will go. And then the other one is, possibilities are endless, so you just have to create them.
Hatimaye zaidi ya wanachama 3000 wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo cha Kumisa katika kaunti ya Kiambu wanahofia kupoteza akiba zao kutokana na usimamizi mbaya wa chama hicho. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya ukaguzi Henry Kinge, kati ya zaidi ya wanachama 2000 wa chama hicho walio na mikopo ni wanachama 100 pekee wanaolipa mikopo yao na hivyo kusababisha nakisi ya zaidi ya shilingi milioni 24 chamani humo. Na sasa afisa mkuu wa ustawi wa vyama vya ushirika katika wadi ya Riabai Stephen Mwangi amevitaka vyama hivyo kuwateua zaidi ya maafisa watatu kuanzisha uchunguzi kwa ushirikiano na kamishna wa vyama vya ushirika.
Mwanzo tulikuwa tunafanya vizuri sana, tulikuwa tunakuja tunapewa maroon na unaweza kulipa, lakini tulifika mahali tukakuwa ukiapply loan hauwezi ukapata ile loan. Shida ilikuwa ni mismanagement of the sacco, na wale walikuwa wamesimamia by then ndio walikuwa hawakufuatilia sana malipo ya maroons, na some of the pesa zingine zikawa zinatumiwa vibaya huko kwa na wale wamesimamia.